Makofi paske hii ni bonne nouvelle. Makofi kwanza kidogo kabla ya kuanza video yetu. Encore. Merci. Bonne nouvelle. Tufuate kwanza hii video, baadaye tukuje kuambia bonne nouvelle, parcelle na nyumba yake yote unavinunua vyote complet. Quelle chance! Kama ulikuwa wa kupangilia kuzurumiwa, hautazurumiwa tena. Fuata hii video, baadaye tuje kuambia kwenye koko parcelle. Parcelle kwanza iko Mboko cité ya 4. Fuata video.
Ase bwana toka Uvira.
Tulifata video, sio parcelle tu na nyumba. Ya tumesema parcelle paske nyumba iko mu parcelle. Unaona, umetazama nyumba, tu detailler nyumba sasa. Nyumba iko na si chambre, yani iko na vyumba sita, iko na salon tatu. Wow, quelle bonne nouvelle. Nyumba iko na WC tatu, cela veut dire WC yako personnel, wewe kwanza, wewe na mama VIP au wewe na papa. WC ya pili, WC ya watoto, WC ya tatu ya bageni au ya watu wote tu, mwenye ataweza kujisikia yuko karibu. Nyumba ina WC tatu, chambre sita, salon tatu na depo. Unaona, nyumba iko na veranda mbili, ya mbele na ya nyuma. Ukubwa wa parcelle uko, ukubwa wa parcelle ni 25 sur 20, 22 wala 22 sur 25. Ni parcelle ya kabambi. Unaona? Parcelle iko fasi gani? Parcelle iko Mboko. Mboko iko situé wapi? Mboko iko katikati ya Baraka na Uvira. Kabla quelque soit unatoka Kinshasa, unatoka Canada, unatoka Bujumbura, unatoka South Africa, mbele ya kufika Baraka il faut kwanza upitie Mboko. Hauna ingine njia ya kukwepa. Peut-être upitie hata ya Kigoma, lakini bwana, ukisema ushukie Kigali, Goma, Bujumbura, Kinshasa, Nairobi, Dar es Salaam itategemeana, lakini njia zote kabla hujafika Baraka ni Mboko. Unaona gisi Mboko iko bien en place katikati ya Uvira na katikati ya Baraka. Parcelle iko Mboko musite ya ine, benye banajua Mboko mzuri, karibu na biro ya ANR, ile biro ya ANR kabla jamii ya Baraka. Parcelle iko musite ya ine. Can you imagine bahati gani ya kununua hii parcelle? Parce que avant kwa sasa hivi bei ya parcelle tu Mboko hiyo cité ya ine iko parcelle hiyo peke tu, hamuna kitu, peut-être muko pori tu, bei ya parcelle hiyo peke ni au moins 8 à 10,000 dollars.
Kwa sasa hivi niko nakwambia, kwa si wenyewe tuko naona avenir ya Mboko wala makelelesho gisi Mboko iko naenda, paske benye bako na viser Mboko sasa hivi ni batoto ya Mboko benye bako mu diaspora na benye bako hata batoto ya Mboko ba ressortissants ya Fizi benye bako kumaloo. Kumbe ndugu yangu, hakuna avantage. Hii parcelle ni ya mzuri na muko nyumba. Gharama ya hiyo nyumba sasa ujiimagine ni bei ya mzuri kweli. Bei yake ni ngapi? Niandikie inbox, hatuwezi kuja kuropoka ropoka bei ovyo ovyo tu, kwa sababu mwingine atataka ajue bei aende na beba ushahidi, lakini tunajua ukikuwa intéressé utaniandikia inbox, utaweza kuniandikia ku Facebook, utaweza kuniandikia ku Instagram, même hata ku YouTube, right? So nyumba iko Mboko, cité ya ine, karibu na ancien bureau ya ANR kabla ijaenda Baraka. Cité ya ine ni cité nyiko mouvementée, na je pense que kwa sasa hivi nyumba zote zenye za majorité, au moins 60% nyumba zenye ziko mu cité ya ine, au moins 60% ba ressortissants ya ile fasi bako babulaya. Donc from now mpaka huko usiku za huko zenye zinaenda huko mbele, haitakuwa quartier ya watu ba ovyo ovyo tena, itakuwa quartier na ni quartier ya VIP. Donc unakuwa ukuta hautaenda kuja ukinunua hii parcelle, sio kama vile ulienda kununua parcelle mu quartier, unakuwa ukuta bamwa wanauzisha bunga, wengine wanauzisha makala, wengine ni kama vile umeenda kujenga nyumba maskini, hautapata kwanza busingizi kwako, mashitaka, mara unatuwekea fujo, mara mwangaza. Lakini hii cité ya ine, avantage yake batu wote kwanza ni bako majuu mamtoni, right? So ni nyumba ya mzuri kuliko kwenda kuingia mugarama ya kwenda kununua parcelle. Tantôt utaweza kuwa escroqué, utaweza kwenda kununuliwa parcelle, mnaenda kuzishwa parcelle watu watatu, lakini parcelle iko na madocuments yake ya cadastre, ni juste ni kufanya transfert ya madocuments ya cadastre tu, iko borné na iko cadastré. Nyumba ilijengwa na sima 100%, kuna bakia tu kuvalisha nguo. Kuvalisha nguo cela veut dire kusafisha nyumba yako. Si unajua kujenga, après kujenga, étape ya mwisho inakuwa na wakia ni kusafisha nyumba yako, na kusafisha nyumba yako inakuwa ni choix yako. Utaweka madirisha kutoka Dubai, kutoka South Africa, kuyatoa Canada, kuyatoa Australia, utaweka macarreaux wala plafond ya kutoka Etats-Unis, ya kutoka Alemanya, inakuwa ni choix yako. Avantage ya hii nyumba ilikuwa haijasafishiwa, pas couleur, choix ya matériel, choix ya milango yenye itaenda eko, utatia milango antivol, antibombe, antibale, inakuwa ni choix yako. Ndugu yangu, ukikuja kucomparer bei ya parcelle na bei na gharama ya hii nyumba tu, utakuwa umeéconomiser sana. Kwanza utakuwa umekwepa lawama za watu. Na mama yangu, dada yangu, shemeki yangu, kama kweli utaweza kuona mbali kuliko kushauria mme wako anunue parcelle, aanze mava-et-vient, anaenda Afrika kujenga, kuko risque ya kwenda kukutana na mabling bling, unakuwa ukuta bwana unapoteza bwana na parcelle yote, unawakia demobe wala single mother, bado unaanza kulia balomia na bamu ya Afrika, balomia na bamu ya Afrika. Avantage ya parcelle atakuwa déjà mlishanunua parcelle, nyumba isha maisha ilishaisha, kuna bakia kusafisha. Hata kusafisha mtaweza kufanya hata hii tour, mimi ndio nitaenda, wala we hiyo tour ndio utaenda. Hiyo itakuwa inapunguza risque ya bwana kwenda kuolewa Afrika wala kwenda kukutana na bling bling, kwa sababu risque ya mwanaume akianza kwenda Afrika tu kuko risque ya kukuwa exposé ya bling bling. Hii nakwambia mimi ndio naendaga Afrika na hii kwanza mshukuru na natoa siri. So peut-être utaweza kulikuwa kwa desio, oh, mbona rafiki yangu bwana yake alianza kama projet ya Afrika hivi alipoteza bwana, alifanya mariage. Lakini sasa wewe usingimwe hiyo erreur yenye rafiki yako alingiaka. Avantage yako weye, nyumba ilishakuwa déjà tayari kuisafisha. Ndugu yangu, nunua nyumba. Jeune garçon mwenye uko nanisikia, uko na 25, 35, 30, même 40, waza parce que kenye kiko nashinda watu wa mingi kufanya maprojet Afrika, unaweza kukuta kwanza ile fasi ya ataenda kuifanyia projet wapi, peut-être iko na capital yake ya 100,000, $50,000, aanze kwanza kununua parcelle, aanze kujengesha hiyo mamuno, unakuwa ukuta biko naenda, unakuwa ukuta kweli batu ba mingi bako na zulumiwa parcelle, utaweza kununua hiyo parcelle, makaratasi au utapewa, wala mtu anaenda kuuzisha parcelle batu watatu. So na Mboko kuko avenir kwabo na mutu ni kwabo na mutu kweli. Tuko Bulaya, utaweza kuwa nanunua nyumba Bulaya, lakini faut kuwe na kwenu, ukuwe na kwako kwenu, ukuwe na héritage yenye utaacha monument. Unasikia hata wajukuu yako wataendaka hapa ndio kwetu, ukuwe na ucontribue mu développement ya kwetu kukonjo. Ukishakuwa na nyumba kwetu wala umoja kimoja kitega uchumi kenye kuzika mizizi, unakuwa hata na valeur kwa autorité wa kwetu, unakuwa hata na valeur mu communauté ya kwetu. So nyumba hii Ina bei nzuri, niandikie. Iko fasi ya mzuri, ni fasi mzuri ya kufanyia business. Utaweza kupiga lupango, unatia ingine machambrettes, Mboko inaendelea. Iko ile Mboko ulikuwa na wazia uliachaga peut-être uyafika Mboko. Uliza si wenyewe tuko naona Mboko. Benye Mboko ya 2030 haikutakuwa ile Mboko yenye ulikuwa na wazia. Okay, ndio mwisho wa video yangu na kwenda tena kumobiliser batu ya Ottawa Gatineau muendelee kutoa pesa za kumsaidia dada Safi juu ya Mboko Makelelesho. Wenyewe walinipa matumaini, mwisho wa mwezi siku zinafikia. So tunahitaji mchango wenu, ile projet yetu $10 compte, your $10 count. Okay, merci sana.